Hali ya suitafahamu imetanda katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya chama cha madaktari nchini KMPDU kutangaza mgomo kuanzia hapo kesho Ijumaa tarehe 25. Hatua hiyo inajiri baada ya mazungumzo kugonga mwamba, huku madaktari wakilaumu uongozi wa kaunti kwa kushindwa kushughulikia matakwa yao. Collins Shitiabayi anakamilisha taarifa hiyo.
Ni uamuzi ambao huenda ukawaacha wagonjwa solemba kipindi hiki taifa linapokabiliana COVID-19, Trans Nzoia ikiwa na visa 140 kufikia sasa. Baada ya makataa yaliyotolewa na chama cha madaktari nchini KMPDU tawi la Trans Nzoia kukamilika. Na sasa wagonjwa katika vituo 9 vya afya watakosa huduma baada ya madaktari 95 kutangaza kuwa wataweka chini ala za kazi. Na sababu yenyewe
Kupata kupandishwa daraja vile inafaa. Wengine wamemaliza miaka 15, wengine kuwa mshahara yao inachelewa, wengine Trans Nzoia ni kaunti ambao wafanyikazi wanafanya kazi na watajua ajui watapata mshahara lini.
So it's the demand of these doctors. Now it's not a request, it's a demand that the job establishment must be opened up so that these doctors get promoted.
Aidha, wanadai kuwa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imekuwa ikiwatoza ada ya kila mwezi ya wanachama wa KMPDU, ila kufikia sasa takriban shilingi milioni 4 zinadaiwa hazijawasilishwa katika akaunti ya chama hicho.
Ingine kuwa kuna pesa ambayo kaunti inatoa kutoka mshahara ya wafanyikazi ili iende kwa mabenki, kwa masako, kwa insurance na ingine kwa union, na kaunti haifikishi hiyo pesa kwa mali inafaa.
Wamesikitishwa na hatua ya maafisa wakuu wa Wizara ya Afya kaunti ya Trans Nzoia kutoanzisha mazungumzo tangu kupokea ilani ya mgomo siku 6 zilizopita.
Lakini hatujaona response hata mmoja kutoka kwa wakubwa wa kaunti.
How do they think that our members are operating? How do they think that our members are surviving?
Waziri wa Afya kaunti ya Trans Nzoia Claire Wanyama akikiri kuwa afisi yake ilipokea ilani hiyo na wamekuwa katika harakati za kushughulikia baadhi ya matakwa ya madaktari yakiwemo kucheleweshwa kwa mishahara, bima ya afya na kupandishwa kwa vyeo. Ni mgomo ambao unatishia kutatiza shughuli za matibabu katika kaunti ya Trans Nzoia, huku madaktari sasa wakitaka uongozi wa kaunti ya Trans Nzoia kuhakikisha inaandaa mazungumzo nao ili kuondoa mgomo huo. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.